Kanje kaheli shilindwa shilambukula ilonda khuinjira yabakuka batsirakhu ulwa nditukha shilyango ilirebwa itikiti. Ilonda khuinjira yabakuka batsirakhu ulwa nditukha shilyango ilirebwa itikiti. Ilonda khuinjira yabakuka batsirakhu ulwa nditukha shilyango ilirebwa itikiti. Ilonda khuinjira yabakuka batsirakhu ulwa nditukha shilyango.
Kuna nafasi huko jamaa.
Umenivunja moyo, umenivunja moyo, umenivunja moyo mama, lakini nakubali, nimekubali uende. Tuliteseka, tuliteseka mama, uko unalala, uko unalala mama ya.
Sema bado juu ya kiti. Sema bado juu ya kiti.
Swalite nini? Wenye wanaita mahali ama bado?
Kumaanisha kofia anavaa medium. Kama nilikuwa naona ni mkubwa kumbe zi.
Huyo atapost kwa group.
Ni nani? Ni nani?
Anaitwa sijui nani.
Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kumpata na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso.
Kanisa. Pastor Katolika. Lazima.
Anasema ana la kusema kwa mama yake, mumuombee.
Bwana asifiwe.
Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Habari za mama? Kwa majina naitwa Samson Omusula Musumba, kijana wa pili wa huyu msichana amelala hapa. Kabla nianze kunena, niko na marafiki kadhaa ambao tumekuwa nao katika safari kimasomo, in general. So nitawaita wakuje.
Marafiki wake wakuje. Kanisa. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kabla aongee, kuna rafiki yake ama ndugu yake hapa alikuwa anamsaidia sana akitibu mama yake. Anasema karibu sana unene kwa mama. Daktari Joel karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema Birembo bosi libukana.
Mulembe khandi nze ngosi yesenje.
Anasema ampoteza andi yake.
Senje ndabiranga ano
Alikuwa anapita hapo kwa barabara nasamula
nisamula nyananga,
namulanga
my son come here.
mweyo wanje ambano
She prays for me.
yamusara saidi
Sijaipata senje kama
yanyola kusenje menye mwene witawe
in fact wale wamesaliwa na baba
khale bibula nende tata wewe yanyola khumenya oyo ta.
sijaipata. We can laugh mpaka mwenye ako ingine mwezi asikie.
Yani basa khale balilianda bawolele
At the end of the day ananiambia, my son,
alokolobo abole Nyasaye mwana wanje
Senje angekutana na mtu yeyote anaongea vibaya kwa Joel,
senge akikutana mbaya amnaka nonde mundu mubele mwana wanje
chunga vile unatembea hapa na pale.
enze ushari mule wibe tawe
Senje tumetembea na yeye vizuri.
bakirera senje webulayi
She's been the best friend ever.
yali mulina mulayi sana kwa ye miaka chosi
Tangu nikuje East Kabras,
khurula yisi isi Kabras yino
all the kind of advices that my mother could give me nilikuwa napata kwa huyu mama.
yadvice tsiosi tsindayi tsokhwikhali mbandu bye bakabarasi bano yanyola khumushere oyo
Wakati aliniambia
yambora alwalanga
naona tu kizunguzungu
alatsa lubongo yu mutsimoni akwase
naanguka chini. Mara tunapeleka kwa dispensary,
mara atsia khwabuluka mukhuyaha
tunafanya basics,
bamuenzekho bulwale mumbili bakalushitsa ingo
tunarudisha nyumbani. Senje
senje awona ta akalukhana tawe
abadiliki, anabadilika leo, kesho same.
asosa lulu mukamba ndio
Nikafikiria it's good we refer for further management.
balola noli bulayi bamutransfer yale
Alishughulikiwa.
bamushughulikira
The last 3 days before she succumbed,
madukhu kabiri kabaka before
nikapigia Senje simu.
nakhobela senje wa isimu
Senje akaniambia
senje ambora ari ndi bulayi
naona tu mguu ndio inafura kidogo,
lolata shirangi shibimbanga
lakini naendelea vizuri.
lakini nzakhusosa
Before 72 hours nikapiga tena, hakuwahi shika simu.
masa sebiri lukabwa yakhoba isimu senje shakimira ta
Nikhupa khandi Senje atira ta.
akipika tena Senja kushika.
The only call I received was from Beatrice,
Isimu yanyola yarula khu Beatrice.
and she's no more.
Abolanga senja khokhantakha nomulanga ochira tawe.
That really broke me.
Yasara sana mwoyo kwekwe.
I've experienced so many deaths,
Yani akhala makhutsa manyingi sana,
lakini this one really touched me.
lakini hii imekuwa sana yenguzo kwa moyo wake.
Sema tusaidie, rest in peace.
Abola senja kono bulayi
For the family, actually,
ku family yosi mube nende tsingulu.
be strong. Shikaneni mkono.
Mutirane mikhono
Watu wote wako hapa,
bandu bosi balano
90% of them,
90% bahano bosi khubo
unisamee, lakini 90% of them are here because they want to hear your suffering.
90% benabo benya khura khuri munyakhananga.
Be strong, be yourself, fight for yourself, and God will come through.
Mube strong, mube nende lisubira Nyasaye alabalwanira.
Pray for yourself and come together.
Mwisare Nyasaye alabasabira.
Shikana mkono kama familia na mkiwa pamoja.
Mutira mukhono menye family na ziyale.
Saa hizi nguzo muhimu ni masomo.
Saini shindu shili maisha ni khusoma.
Kofi, you are only person in school.
Nobola mwana mtini buli sukulu wonyene.
Eka bidii,
Urekho ibitu khumasomo.
piga taswira nyumbani kwenu vile kunakaa,
Ukhupipi chingo khulifananga umenye nibi serikali.
na ujue wewe ndio nguzo. Kesho tunahitaji usimame hapa na utushike mkono.
Mukambo khenya usinjira ano nakhutire mukhono.
Sina.
Abola nokhumanya shitawe senja kono bulayi.
Tumekuja kwa matanga
Bitse mumalika.
sababu huyu mama tunamjua,
Mushere uyo bamenye bulayi tsa
amewahi kufika Teso kwa matanga
yatokho Teso mumalika iweneyo.
mwaka wa 2022
Mwaka kwa 2022
wakati ndugu wangu alipokufa,
wakati muye wabo yakhutsa
mama aliweza kufika huko.
mushere yatokho wene khwikhola.
So kwa hivyo nasema poleni sana.
Abola tsa kala khubosi
Wakati tulisikia mama amelala,
lubawora mama akhutsi
tukasema kwamba lazima tufike kwa matanga ya mama.
babola lazima batushe mumalika kamushere.
So kwa hivyo ndio sababu tuko mahali hapa.
Nesho shibuna bali ano
Kwa sababu ya umbali
shichira baruli yale
ndio tukafika wachache.
shichira noloka chira batushe bati
So kwa hivyo wale wamebaki nyumbani wanatambua hii matanga.
barikalingo bamenye malika ka hano
So kwa hivyo tuko hapa na mjukuu yangu,
babelana ni mwitsukhulu wabo
na huyu msichana ni mtoto wangu.
nende mukhana nali mwana wewe
Kwa hivyo huyu kijana wangu ndiye amechukua huyu msichana.
muyayi wene yabukula mukhana
Kwa hivyo ni mtoto ya ndugu yangu.
ni mwana muyayi wabo
Kwa hivyo nasimama hapa
asinjira ano
kwa mguu ya ndugu yangu, kwa niaba ya ndugu yangu.
mushirenge she muyayi wabo.
Asanteni sana. Tumetoka Busia,
Abola barula Busia khumpaka kwa Uganda eyo
Teso Kusini,
Teso Kusini
kwa Mheshimiwa Mary Emase.
Umheshimiwa Mary Omase mundu mukhali
Asanteni sana.
abola asante mukase
Kwa majina naitwa Bonventure Omojong.
Bonaventure Omojong
Bwana Yesu asifiwe.
abola mirembe bosi.
Asifiwe tena. Jina langu ni Adungo Samuel. Natoka kule Busia jinsi wamesema. Kwa hivyo mwenye amelala ni my mother in law. Kwa vile niko na mtoto na Evelyn, pata mtoto 2021 akiwa Nairobi. Pia vile vile mama nimekuwa nikiwasiliana naye kwa simu kila mara hadi wakati 2022 kwenye mzazi aliaga, mama alichukua jukumu akaja kule Busia. Tulijadiliana mambo mengi naye, akaniambia, kijana wangu, vile uko shule sahi college, maliza kwanza, najua mbeleni maisha yangu itakuwa mzuri. Akasema mama, hayo yote nitayatekeleza. Kwa hiyo sikujua ya kwamba haya yangetokea sasa hivi mapema. Kwa amekuwa mama mwenye furaha, mama mwenye bidii, na Na ni pole sana kwa familia. Najua tuko pamoja. Mambo mengine tutakuwa tunajadiliana kifamilia. The family, friends and the relatives of the departed soul, I want to send my heartfelt condolences.
Abola yenya khuyana pole yeye khufamilia.
May God in heaven
Nyasaye womwikulu oyo
give you strength and comfort
abe tsingulu khandi abalinde shichila makhuba kali matinyu kano.
during this sorrowful moment. Shine on your way, Mom.
Abola mushera chende buli khunjila yeye balakana naye litukhu lindi mukasitsi.
Tutakutana tena. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sisi ndio tunakaa na msichana Beatrice, na tulikuwa tumeongea hapa kama Wasanji, ushuhuda wetu tumeshatoa kwa mama. Kwa hivyo tunawapea tu pole, Beatrice pole, Mungu akaweze kuwafunga kamba ili mkaweze kupata nguvu. Poleni sana.
Hello?
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasahau, naitwa Beatrice Awinja Omusula, mtoto wa pili wa hii familia. Mungu anipee nguvu.
Abola malanga Beatrice Awinja Omusula, mwana wa khabili khufamilia ino.
Ilikuwa mwezi wa 6
Yali kwali mwezi wa sita balakana mama wabo.
tukaongea na mama. Mama alikuwa mgonjwa sana.
Mama yali mulwale saiti.
Nikamwambia mama kama huku matibabu imeshindikana, akuja atibiwe Nairobi.
Yabora mama wewe ino bushiri paka irwi yitsa shiri kuli Nairobi.
Nikashughulikia mambo ya fare,
Ya kata mkefa yosi mama ya zero
mama akakuja. Vile nilienda kupokea mama stage, kitu ya kwanza nilimuuliza, mwili imeenda wapi?
lyaza khubukula nyina khu stage yamureba ari mpiri kutsira ati kukashe.
Mamangu alikuwa mtu wa furaha sana, akacheka akaniambia, siku hizi mwili ilienda kwao.
Mama yali mundu wobuyanzi yasekha yabola ari matukhu kano mpiri kwatsia wabo.
Nikacheka, nikaangalia mama miguu ilikuwa imefura.
Yasekha yayenza mama nyiwe birenje birenje byali byabimba.
Nikamuuliza mama, nini mbaya na mguu?
Mama shiri birenje shina.
Nikamuuliza, wewe ukisafiri wanga unafura miguu, ni safari?
Yabola libi nutsiri chalo yali ubimba birenge.
Akaniambia hapana, si safari, pia hizi ni shida zenye zinafaa kushughulikiwa.
Yabola tawe ndinuluchendo ta. Birenje ibi ni khandi nibulwale khena mushirishi.
Nikachukua mama nikampeleka kwa nyumba.
Yabukula kashere yamwira munzu.
Mama akakaa kama wiki moja akiwa salama.
Mama ikhali yibikirira liweneyo nali bulayi.
Mama akaanza kuumwa.
Mama yaranga khulwala.
Sasa hivi tunafanya communication na anko yangu.
Ese nebalakela na khotsa wewe.
Mungu ambariki sana.
Nyasaye amukasi saiti.
Ugonjwa ya mama imefanya anko yangu ameingia kwa madeni.
Bulwale bukashiri bwachira khotsa yanjira mumateni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikachukua jukumu mimi na ndugu zangu Sam na Godi.
Yabukula bujukumu yeneyo. Nabukula baye baba bere aba.
Tulikuwa tunashirikiana sana kwa sababu ya mama.
Na baba alala bosi baryo.
Nikachukua mama nikampeleka hospitali.
Abukula nyina nayira musibitali.
Mama akaangaliwa.
Nyasa mama aba yayenzwa.
Hapo ndo shida ya mama ilianzia, shida kubwa.
Nolo baanza bulwale banyina bukali bwene.
Safari ya mama ya hospitali baada ingine ikaanza.
Isafari ya banyina musibitali yaranga.
Nilikuwa naumia sana nikiona mama anaumia.
Yasara saidi. Ya nala nyina wabasaranga yaberera mmoyo.
Nilikuwa naona ni kama sifanyi mo kuhusu mama.
Yani alamenya khala shindu shosi tashi khu mama wabo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mirembe cha mama. Mama nikampeleka hospitali.
Mama yake akampeleka hospitali.
Hiyo hospitali tukatumia pesa mingi sana.
Wakatumia pesa nyingi kwa hospitali.
Lakini baada ya hapo daktari wakatuambia
Ena batakira bambolera bamuchengi hospitali.
tumpeleke mama hospitali nyingine. Hawawezi weza.
Banyala abena bata.
Nikachukua mama saa 5 ya usiku.
Yabukola nyina wabo. Satanze butukhu.
Kwa sababu daktari alinishauri nisilale na mama kwa nyumba.
Chile daktari yamubora bakone na mama munzu tawe.
Nikachukua mama, nikatafuta gari.
Akachukua mama yake wakatafuta gari.
Ndugu yangu akatafuta gari, akashirikiana na anko yangu na ndugu yangu sasa.
Ndugu yake akatafuta gari, akatafuta nango yake, wakaenda wakapeleka mama hospitali.
Nikaenda hospitali.
Ehe.
Kufika huko nikashughulikia mama.
Lubatuke weneyo bashughulikira mushiere.
Mama alikuwa anatetemeka.
Mama abe yatekera butswa.
Mama alikuwa anaumia.
Mama abe yasaranga.
Lakini mama alikuwa anajipatia nguvu kwa sababu yetu.
Lakini mama abe yikasanga.
Bwana asifiwe. Kule tukamfikisha.
Huko wakamfikisha,
Tulifika kama saa 6.
walifika saa 6.
Daktari akamwangalia.
Daktari akaangalia mama, yamureba mushere.
Akamuuliza, mama, tunataka tukusaidie.
Ehe.
Na venye tunataka tukusaidie, tunataka tukutume ufanyie vipimo zote. Tukauliza hiyo pesa ni ngapi? Shetani naye ni muongo.
Shetani ni mubei.
Hatukupata hiyo pesa.
Ehe, mang'onda akanyora kanata.
Nikachukua mama na hiyo hali.
Akachukua mama yake na hiyo hali.
Lakini hiyo wakati roho inaniuma sana.
Na hiyo wakati roho inamuuma sana.
Kwa sababu yenye kidogo tulikuwa nayo tumemtibia tayari.
Ile kitoko ilikuwa nayo ilikuwa imeisha.
Lakini mama hajapona.
Lakini mama hajapona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikarudisha mama kwa nyumba.
Akarudi kwa mama na nyumba kwa nyumba.
Mama akakaa kama anapata nafuu bila matibabu.
Mama akakaa kama anapata nafuu bila kutibiwa.
Akaanza kuongea.
Akaanza kuongea.
Lakini mimi kwa akili zangu nilikuwa naona huyu mama anaumia.
Kwa akili yake aliona mama yake anaugua.
Mama alikuwa analia sana.
Mama alikuwa analia sana.
Ananiambia, msichana wangu, hizi mguu ndio shida.
Anamwambia hizi miguu ndio shida kubwa.
Mama alikuwa amefura mguu kabisa.
Mama yake alikuwa amefura miguu sana.
Nikamwambia mama, hizi saini uko nazo ni kama ni kidney.
Akaambia mama yake hizo niko nani kama ni kidney.
Nataka tukushughulikie kidney.
Wanataka mshughulikie figo.
Tuende upimwe, uangaliwe kama ni shida ni nini.
Waende wapime waangalie kama shida ni kidney ama nini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo mama akakaa kama anapona, akaanza kutembea, though miguu ilikuwa imefura, akaanza kutembea. Hiyo wakati nilikuwa nimefurahi sana.
Baada ya hapo mama alianza kutembea, akaona mama yake amepona, hata anaenda mwendo ulio mrefu.
Naambia marafiki zangu, mama yangu ako sawa.
Anaambia marafiki zake mama yangu amepona.
Mama yangu amepona, anatembea. Hata leo nimempata anatembea, nimefurahi.
Mama yake anaona kama hata ataenda nyumbani kama anatembea amepona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama akasema ako na imani baada ya miezi 3 atakuwa amepona na atarudi hapa.
Mama ya bola alisupeta pate meche bakala baoni.
Nikamwambia hapana mama, tutafanya hivi, wacha tubook gari ya Disemba. Tutaenda Disemba, hata kama utakuwa umepona tutaenda Disemba.
Akamwambia mama fanya hivi, acha tukaa mpaka Desemba tutende nyumbani wote.
Akaniambia hapana, nataka nikae Nairobi miezi 3 peke yake.
Akamwambia hapana. Nataka nikae Nairobi miezi 3 peke yake.
Na ukiangalia vizuri hiyo miezi 3 alikuwa na mention ni imeingiana na hiyo kifo yake ya kurudi hapa.
Ukisema hiyo miezi 3 yenye alikuwa amesema imeingiana miezi 3 amekufia ndani.
Sikuwa najua mama yangu atarudi hapa akiwa maiti.
Hakujua mama yake atakuwa nyumbani, atakuja nyumbani kama ako maiti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo ilikuwa hospitali baada ya hospitali.
Baada ya hapo walikuwa wanaenda hospitali pati ya ingine.
Ilifika mahali ule mama hatuna hata 50 ya kumpeleka kwa hospitali ya fare.
Ilifika mahali hata 50 peke yake, hata fare peke yake hakuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mama yangu alikuwa anaumia.
Mama yake alikuwa anaumia.
Wiki ya mwisho ndo mama aage.
Wiki ya mwisho ndo mama akufe.
Tulikuwa tunaongea vizuri.
Walikuwa wana communicate vizuri.
Lakini kitu yenye mama alikuwa ananiuliza,
Kitu mama yake alikuwa anamuuliza,
hakuna pasta mwenye anaweza niombea.
hakuna pasa Mungu yeyote anaweza niombee nipone.
Namwambia tutatafuta pasta.
Anamjibu, kwa hapa mwili wake.
Pasta nao wanakuja, wanamuombea mama.
Pasa alikuwa anakuja anamuombea.
Mama anashukuru.
Mama anashukuru.
Dakika ya mwisho ilikuwa on Wednesday.
Dakika ya mwisho yani lukhubaka
On Wednesday jioni nikaongea na mama.
jene baleka na mama.
Nikamwambia mama, mimi naona mbona unapona.
Yabora nyina. Ndola tama mama wonanga.
Akaniambia yenyewe napona lakini mguu.
Yabora mama mbona lakini birenje.
Nikamwambia auntie alisema anakuja kupeleka hospitali.
Yabora senja wala itakwenda hospitali.
Akasema ni sawa.
Yabola ni bulei.
Nikamwambia wacha nikutayarishe ndio asubuhi uende hospitalini.
Yabola lakhakhulombe asubuhi uze hospitali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nikamuuliza mama, naweza enda na hospitali? Akaniambia hapana.
Yareba nyina kunya hospitali yabola hapana.
Juu mimi ndio nilikuwa nimeng'ang'ana na mama na lala na hospitalini. Akaniambia hapana, this time ataenda na ndugu yangu.
Yabola yama ameng'ang'ana na mama yake, mama akamwambia aje niende na ndugu yako hospitali.
Nikamwambia asante mama, wacha niende ni hustle.
Yabola asante mama. Aje yeye aende atafuta pesa.
Nikaamsha mama asubuhi saa 10, kabla sijalala mama, nikamuuliza mama, utakula nini?
Asubuhi eneyo before kone yareba nyina ola rieshena.
Juu nilikuwa mimi kitu mama yangu atakula ndio nikule. Juu alikuwa ameanza kuchagua harufu ya chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama yangu nikamwambia mama, mimi naona ukule samaki. Hiyo ndio kitu alikuwa anakula before.
Ya akaambia mama yake akule samaki.
Mama yangu akasema ni sawa. Nikaenda nikanunua, nikakuja nikamuuliza mama nipike aje? Akaniambia fanya kawaida. Kawaida yetu tuna fry, hatuweki supu. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa nafanya kulingana na wili ya mama. Nilikuwa nataka nimfurahishe mama na nilikuwa na imani atapona na arudi kwa hii boma. Bwana asifiwe. Akaniambia aende ulete, na wakati nileta nikapika, mama yangu akachukua chakula yake akaniwekea kwa roho. Nikamwambia mbona unafanya hivi? Ona dawa. Huwezi kataa chakula na dawa zimejaa hapa. Mama yangu akaniambia unajua nini? Hizo dawa tena siwezi. Nimechoka. Nimechoka na hizi dawa ni nyingi. Alikuwa anameza karibu tembe 10 kwa siku. Bwana asifiwe. Sio kwa siku, kwa asubuhi saa 3 na jioni.
Nikamwambia sasa hujakula, kitu utafanya wacha nilale. Lakini ukitamani tu uji, niamshe ni. Bwana. Mama akaniamsha saa 8.
Mama yamuza saa 8.
Nikamwambia, mama, ni uji unataka? Akaniambia hapana.
Akamuuliza mama, ni uji unataka hiyo saa 8?
Akaniambia, nimekuamsha uone vitu natapika.
Akamwambia nimekuamusha uone vitu natapika.
Mamangu alikuwa ametapika damu.
Mamake alikuwa ametapika damu.
Kitu niliambia mama.
Chini bora mama wewe.
Nikamwambia mama usijali.
Akaambia mamake asijali.
Asubuhi vile unaenda hospitali, usisahau kuambia daktari hii shida.
Asubuhi utaenda hospitali, usisahau kuambia daktari unatapika damu.
Akasema sawa.
Akasema sawa.
Nikamwambia wacha, akaniambia wewe unaweza rudi kulala.
Akamwambia wewe unarudi kulala.
Nikamwambia siwezi rudi kulala na hii hali.
Akamwambia usiweze kulala ukiwa hivi mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa 11 ikafika.
Saa 11 asubuhi mama yake mwenyewe alimwamsha Thursday.
Mama mwenyewe aliniambia nitayarishe Thursday. Akaniambia nitayarishe, nataka kwenda hospitali.
Akamwambia niunde niende hospitali.
Nikamwambia sawa, wewe ndio hospitali njaa, nitakupikia uji.
Akamwambia nikupikie uji ndio uende hospitali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kupikia mama uji, mama alikunywa uji kidogo.
Kupikia mamake uji, mamake alikunywa uji kidogo sana.
Nikamwambia asante mamangu.
Akamwambia mama, asante umejaribu.
Akaniambia asante. Ndio unanishughulikia
Akamwambia asante venye unanishughulikia mwanangu
na watoto ndugu zako.
na vijana wenyu, asante.
Asante. Nikamwambia mama hufai kushukuru.
Mama akamwambia mama, ufai kushukuru, sisi ni watoto wako.
Ni kazi yangu kukushughulikia.
Lazima tukushughulikia mama, wewe ni mzazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
On Thursday asubuhi nikapigia ndugu yangu, walikuwa wa meet na auntie town waende hospitali nyingine Lang'ata.
Sasa asubuhi
Mama apitie kwa hizo vipimo.
mama aenda aone hizo vipima, pitie ndani.
Watu waliongea mengi.
Watu waliongea mengi sana.
Wakasema mamangu ako na ukimwi.
Wakasema mama yake ameathirika.
Mamangu alipimwa hana hiyo ugonjwa.
Mama yake alipima anako ugonjwa kwa mwili yake.
Mungu anisamehe.
Mungu amsamehe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama akachukuliwa.
Mama yake akachukuliwa.
Kabla hajachukuliwa akaniambia, kulikuwa na baridi sana asubuhi.
Kabla achukuliwe akamwambia kulikuwa na baridi mingi sana.
Akaniambia mimi nasikia joto,
Akamwambia nasikia joto, amtoe sweta.
nitoe sweta. Na pia nguo akaniambia nguo umenivalisha ni mzito.
Na pia nguo alikuwa amevalishwa akamwambia ni mzito.
Nikamwambia mama usijali.
Akamwambia mama usijali, kama ni mzito nitakutafutia ingine.
Kama nguo ni mzito nitakutafutia nguo nyepesi mamangu. Akaniambia nitoe sweta.
Akamwambia amtoe sweta.
Nikamwambia siwezi kutoa sweta, nasikia baridi.
Akamwambia siwezi kutoa, naona baridi penye ni mingi.
Mimi mwenyewe niko mzima na nasikia baridi.
Yeye mwenyewe ni mzima na anasikia baridi.
Wewe mgonjwa hufai kukaa bila sweta.
Na wewe mgonjwa je?
Akaniambia nimesikia.
Akamwambia amesikia.
Mama akachukuliwa akaenda hospitali.
Mama akachukuliwa akapelekwa hospitali.
Nikakimbia mbio penye nilikuwa nakimbia ndio nirudi, mama akirudi apate nimempigia.
Akakimbia penye alikuwa anaenda, ndio mama akirudi apate amempigia.
Kufika saa 7 nilikuwa natoka penye nilikuwa nimeenda.
Kufikia saa 7 alikuwa ametoka huko penye alikuwa amekimbia.
Nikaona simu yangu.
Akaona simu ya anti yake.
Mimi kitu ilikuja kwa akili yangu ikaniambia anataka kuniuliza kama nimefika kwa nyumba nimefika.
Ya kichwa kilimwambia tu huyo anti anataka kumuuliza umefika kwa nyumba penye ulikuwa umeenda.
Mimi nilikuwa nataka kumjibu sijafika niko karibu.
Ya anataka kujibu anti yake asijafika niko kwa njia anakaribia.
Yeye akanijibu hapana.
Akanijibu hapana, si kuzuri.
Si kuzuri. Mama yako ameenda.
Mama yake ameenda.
Nililia sana.
Yalira sana, ayaberera, yaleka, yayoreka.
Nilihuzunika. Nilikasirika. Niliongea mengi. Sasa
Nyasaye amsamehe.
Bwana Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka kuongelelea mama.
Anataka aongelee mama yake.
Kutoka mamangu anizae.
Kutoka mamake amzae, mama yake alikuwa discipline master, hawezi kosea.
Mamangu alikuwa discipline master. Hawezi mess. Na hiyo njia imenifanya sasa naona maisha iko sawa upande wangu kwa sababu adabu ndio kila kitu kwa maisha.
Hiyo ndiyo imemfanya amekuwa msichana mzuri, adabu ndio ako nayo mzuri.
Mama alikuwa anampenda.
Mama yake alikuwa anampenda.
Hata kwa ugonjwa wake mama alikuwa ananichekesha sana.
Hata kwa ugonjwa wake mama yake alikuwa anamchekesha tu.
Nilikuwa nampenda sana mama.
Alikuwa anapenda sana mama yake.
Nilikuwa nafurahia kumuona kila.
Alikuwa anafurahia kumuona.
Asanteni.
Anasema asante sana.
Kitu nitasema ya mwisho.
Tunasema ya mwisho,
Mama alikuwa anapenda swag.
mama yake alikuwa anapenda swag.
Kila pahali anaingia.
Ifaki ni yosi rra.
Rest in peace.
Mama uko bule.
Our swag imeshaingia.
Swag nebe.
Kuomboleza huyu mama na watoto wote wa hii familia, tunataka tusalamiane katika jina la Yesu. Jambo jambo. Jambo jambo. Sasa mbola jambo jambo naunda aleta. Sio kule nishiye saa ngapi? Nembure mushene saa ngapi? Fanya kushesanie mulira la Yesu. Jambo jambo. Jambo ya Yesu. Jambo jambo. Haleluya. Ese nende usangali nyingi kulingana kwa sababu sikujua nitafika hii area na sijai kanyaka hii area. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mama amekuwa wa msaada mpaka nimefika wakati huu na upande huu sijui wa wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitu ambaye kimetuleta mahali hapa fariji kijana yetu mama. Huyu ni mshiriki wangu, mimi ni karani wake. Huwa naandika jina lake bila anatoa. Kama angekuwa anatoa mimi singekuja, lakini anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana mchungaji wa sadaka kwa hicho kitabu kizuri ambacho ametuletea. Watu wenye rehema wafanye nini? Wapate rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wakufariji naye afanye nini? Afarijike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kitu ambayo naweza ambia ndugu yangu mama, wewe wacha tu Mungu akubariki. Mungu akupee nguvu usimame kwa hii boma. Sio wewe peke yako, ni wengi. Mimi huyu mama alienda, wewe ndio huyu mama ameenda, mchungaji wangu mama alienda juzi. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye peke yake, ndio maana tumesema tukuje tuweke mama tukiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe kitu kwa sababu unatolea mtu, kwa sababu unajisifu nilimtolea mama yake alipokufa. Hapana, enda umshike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko nacho ama hauna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru sana kanisa la ADC kwa kusimama na huu mji kwa kazi njema ambayo mmefanya. Mama amekuja, alikuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umbali ambaye mama alikuwa ni mbali jameni. Kufika mahali hapa sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mliweka pamoja mikono na akili na kuelewana.
Mirembe mirembe. Mirembe mirembe. Kosi haleluya. Waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Vile tunanyamaza hivi, hata matanga yako watu watanyamaza tu hivi. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mama, Bwana Yesu asifiwe. Kosi haleluya. Haleluya. Majina yangu naitwa Pastor Simon Mkangai Ong'anyo, mzaliwa wa huku kule Okumu, mahali panaitwa Ikwetere. Tunahudumu Nairobi. Wakati Godfrey alikuja Nairobi, aliona ni vizuri atembee na wengine, sababu ni vyema sana kuenda mahali wenzako wanaenda, na ni vyema pia kufanya kile ambacho wenzako wanafanya. Tumehudumu na yeye. Kanisa la AGC liko Nairobi, siwanga mnaliona, wanafanya mambo kweli, lakini mama, ibada ambayo imeingia ni ibada yetu. Jisifu, lakini namshukuru Mungu. Wachungaji wengi si wako Nairobi, wengi sana, lakini mimi niliombea mama Wednesday na mama akaaga Thursday. Nijisifu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ni mwito ambao tuliitiwa.
Nilirekodi yangu, nitakutumia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulijuana na mama wakati nilikuwa nawekea wakfu huyu mjukuu wake. Hiyo siku ilikuwa ya kwanza kuingia kanisani pamoja na familia yake yote, kina Winja, kina Sam, wote tukajuana na hii familia, na kutoka hapo tumekuwa tukitembeleana mama kwa maombi, na mama alinipenda sana. By the way, mama alinipenda. Wiki jana ndio awake Thursday, wiki hii alikuwa amenitafuta, lakini kwa ajili ya huduma nikawa nje kidogo. Lakini wakati nilipata nafasi Wednesday, nikasema nikawa navutana na roho sana kwamba nione mama. Bwana apewe sifa. Amen. Wakati nilimwombea jioni Thursday nikasikia ameaga, nilishtuka. Na kama angeaga kama sijamfikia, ningekuwa na deni kubwa sana. Sijui ningelipa aje. Nashukuru Mungu kwa sababu nilitimiza ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Ibada ya ADC ndio imekalia harusi ya mama. Lakini watoto wote wamegawana. Wedi ni wetu, Winja ako kwingine, Samu ako kwingine, Jana yule ako kwingine. Sasa ADC muungane kabisa, mtoto mwenye ako shule akimaliza aendeleze ADC kwa mji huu. Ibukana haleluya. Hana ibukana haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ibada ya mama isibaki bila mtu. Si ni kweli? Sasa siwezi sema goti atoke kwangu akuje. Nenda kosa sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Sasa tuko na yeye pamoja na familia yake. Awinja mahali yuko ashike. Kama mahali yuko ashike. Kama hauna mzazi, kama hauna baba na mama, yule ambaye ubaki ni baba, yule ambaye ubaki ni mama, anakuanga ni kanisa, anakuanga ni Mungu kupitia wapi? Yesu asifiwe. Huyu kwanza Nairobi ni shamba lingine ngumu sana. Kama hauna chochote, basi uwanga unaingia kanisani. Sio kwamba ukikufa ibada ikusika, hapana. Usitengeneze uhusiano wako na Mungu ukuwe nini? Ukuwe sawa. Bwana pewe sifa. Ili Mungu akubariki. Wakati mnarudi Nairobi, shikeni kanisa. Kando na kushika kanisa, pia huku nyumbani watu wakiwa na jambo ama kukiwa na mambo, basi mkono wenu unashika pale, mtakuwa mnafanya kitu ambacho kinafanya nini? Kuandikisha jina. Watu walienda kuandikishwa kila mtu mjini kwa kina nani? Wow. Na Yesu asifiwe. Hata ukiwa Nairobi pia uandikishwa wapi? Nyumbani. Nyumbani. Mwami Yesu asifiwe. Hayo tu nasema safari ya mama iwe salama kwa jina la Yesu. Mama afike salama kwa jina la Yesu. Mtendo la mama lukase kwa jina la Yesu. Mji wake ukuwe salama kwa jina la Yesu. Watoto wake wakuwe salama kwa jina la Yesu. Ibukana haleluya. Mungu awabariki sana.
Awolanga anashukuru kwa mchungaji wake. Akirudi upande wa mama,
Mama alikuwa mama,
mama alikuwa mama wa furaha sana,
kila mtu anajua.
hata mtu wote anajua hivyo.
Alikuwa na marafiki wengi,
Alikuwa na marafiki wengi sana,
sasa mko hapa
kwa sababu mko hapa
katika
kumsindikiza katika safari yake ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mama alikuwa anaugua
Mama yake alikuwa anaugua akiwa huko nyumbani,
akiwa huko nyumbani, jaribu kumfanyia matibabu,
walijaribu kufanyia matibabu akiwa huku,
lakini ilishindikana.
lakini ikakuwa ngumu.
Wala kumleta Nairobi,
Wakaona wamlete Nairobi,
jaribu matibabu ya huko.
wajaribu kwenye matibabu huko iko.
Mama akamtumia nauli
Dadake akamtumia nauli,
na baadaye akafika Nairobi.
baadaye akafika Nairobi.
Alifika huko alianza shida ya miguu,
Lenye alifika kwa alianza shida ya miguu, miguu ilianza kufura
miguu ilianza kufura, akaanza matibabu.
na wakaanza kumshughulikia.
Kila siku ilikuwa hospitali,
Kila siku ilikuwa ni hospitali hospitali,
kama sio hospitali ni dawa.
kama sio hospitali ni dawa.
Jaribu vile,
Walijaribu penye wataweza,
lakini Mungu ndiye anajua.
lakini Mungu anajua safari ya mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mama alikuwa ametuambia atakuja Nairobi
Mama hao alikuwa amewaambia tena Nairobi
na atarudi baada ya muda fulani,
na atarudi baada ya muda fulani,
sababu alikuwa anapona, anagonjeka
kwa sababu alikuwa anagonjeka alafu anapona,
alafu anapona, baada ya muda kidogo anagonjeka anapona.
baada ya muda kidogo anagonjeka alafu anapona, kwa sababu alikuwa amewaambia
Sasa akawa ametuambia hata kama baada ya miezi 3
baada ya miezi 3
kama atakuwa amepona ama hajapona,
kama atakuwa amepona ama hajapona
atataka kurudi.
atataka kurudi nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Last week Thursday,
Last week Thursday,
na hiyo ni baada ya kushughulika na mama.
baada ya kushughulika na mama kwa muda mrefu,
Pengine unatoka kazi,
wengine wanatoka kazi,
inabidi niende nimuone,
inabidi aende aone mama,
sababu yangu pia alikuwa anamuona,
kwa sababu ndugu yake pia alikuwa anamuona, dada yake pia alikuwa anamuona.
pia dada yangu alikuwa anamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ilipofika Wednesday,
So venye ilifika Wednesday,
baada ya kujaribu matibabu,
baada ya kujaribu matibabu,
anti yangu
anti yake
akasema
akasema
kama miguu imefura
kama miguu ya mama imefura
inaweza kuwa dalili ya ugonjwa wa figo.
inaweza kuwa dalili ya ugonjwa wa figo.
Akasema kuna hospitali fulani huko Lang'ata
Akawaambia kuna hospitali Lang'ata
ambayo kuna
Wataalamu wa kutibu figo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikawa hiyo Thursday tumpeleke.
Ikawa kazi ya kumpeleke
Hiyo siku niliamka saa 10,
hiyo siku aliamka saa 10.
by 5:30 nikawa nimeenda kuona mama.
Saa 10, saa 11:30 akawa ameenda kuona mama.
Na hiyo ndo wakati tulikuwa tumeagana, tukaenda kumchukua nipeleke hospitali,
Hiyo ndo maana alikuwa ameelewana aenda achukue mama ampeleke hospitali.
kwa sababu dada yangu hiyo wakati siku alikuwa anaenda kazi.
Kwa sababu dada yake hiyo siku alikuwa anaenda kazi.
Na ndiye alimruhusu aende kazi, kwa sababu mimi hiyo siku sikuwa naenda kazi.
Na yeye alimruhusu aende kazi kwa sababu yeye alikuwa anaenda kazi hiyo siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nikoroka amen bwana.
Nilipofika huko
Wenyewe walipofika huko
nilipata yuko tayari,
alipata mama yuko tayari.
nikamwambia wewe jitayarishe, nitakuja 6.
Akamwambia mama, jitayarishe, nitakuja siku.
Nikarudi kwangu kutayarisha pia,
Akarudi kwake pia kujipanga.
na kuna vitu kadhaa nilikuwa nimechukua.
Pia kuna vitu alikuwa anafaa kuchukua huko.
Kufika 6:30 nikakuja nikachukua mama,
Penye alifika 6:30 akakuja akachukua mama,
chukua pikipiki mpaka kwa gari, tukapanda gari.
akachukua pikipiki wakaenda wakapanda gari ya kwenda Lang'ata.
Kufika town
Wakafika town,
tulikuwa tukutana na aunti yangu huko,
walikuwa kukutana na aunti yake huko.
alikuwa anatuelekeza mahali mama alikuwa anaenda.
Mwenye alikuwa awapeleke penye mama alikuwa anaenda angaliliwe.
Tukakutana, tukaanza safari
Tulikuwa toka wale barange safari
ya kwenda Lang'ata.
yoko Lang'ata yomo.
Haikuwa safari rahisi,
Haikuwa safari rahisi.
juu mama alikuwa amelemewa,
Mama yake alikuwa ameelemewa sana.
alikuwa analia kifua inamuuma.
Na alikuwa analia kifua ilikuwa inamuuma.
So ukiangalia miguu ilikuwa imevimba.
Yule anasema kibiabimba.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
So kwa gari
So mtu kaa
alikuwa anasema nitoe sweta.
alikuwa anasema mtoto wake amtoe sweta.
Tukienda kidogo anasema nivalishe sweta.
Wakienda kidogo anasema mvalishe sweta.
So ilikuwa ni hivyo.
So ilikuwa tu nitoe nivalishe, nitoe nivalishe.
Tukafika hospitali, na kwa hiyo hospitali kabla utibiwe lazima ufanyiwe counseling.
Akafika hospitali, na kwa hiyo hospitali kabla utibiwe lazima ufanyiwe counseling and guiding.
Yesu asifiwe. Tukaenda kwa lab, wakachukua sample ya damu,
Wakaenda kwa lab, wakachukua sample ya damu ya mama, wakaenda wakapima.
wakaenda kupima. Wakati tulikuwa tunangoja matokeo,
Wakati nilikuwa nangojea matokeo,
ilikuwa imefika wakati yenye wagonjwa wanakunywa chai.
ilikuwa imefika wakati yenye wagonjwa wanakunywanga chai ama breakfast.
Tukaenda mahali watu walikuwa wanakunywa
Wakaenda penye watu wanakunywa chai huko, wakawa na anti yake,
na tukajaribu kumpa chai,
wakajaribu kupea mama chai,
akasema mkinipatia mingi itamwagika.
akasema mkipatia chai mingi tena itatoka tu yote.
Sasa tukamfanyia akakunywa kidogo,
Wakampea mama akakunywa tu kale kadogo,
akasema ametosheka.
akasema kwa sawa.
Akasema tumweke mahali penye kuna jua,
Akasema umeweka kwa jua,
anasikia baridi.
anasikia baridi.
Sasa pale kwa jua, daktari akaona badala akae hapo, peleke huko kwa kitanda apumzike.
Pale kwa jua, daktari akasema hapo kwa jua ni kubaya, afadhali aenda kwa room alale.
Wakamchukua.
Wakamchukua mama.
Hiyo wakati mama angeweza kutembea,
Hiyo wakati mama angeweza kutembea, walikuwa wanamsukuma kwa wheelchair.
alikuwa anamsukuma na wheelchair. Wakamsukuma ikampeleka ndani, akasaidiana na daktari.
Wakamsukuma wakampeleka ndani, daktari akamsaidia,
Sasa mama
wakabeba mama yao wakamweka kwa kitanda.
akamwekelea kwa kitanda. Daktari wakamwambia
Daktari akamwambia waje sisi tushughulikie mama.
nikaambiwa nikae hapo.
Yeye akaambiwa atoke nje,
Nikamwacha hapo ndani.
anti yake akamwacha hapo ndani.
Baada kidogo nikaona
Baada ya masaa kidogo akaona anti yake anakuja, yeye akatulia tu, wakakaa na mama.
kaka. Baadaye kidogo
Baada kidogo
daktari akakuja akaniuliza,
daktari akakuja akamuuliza,
huyu mama nani kwako?
huyu mama ni nani kwako wewe?
Nikamwambia mimi ni kijana yake.
Yeye akasema huyu mimi ni kijana yake mkubwa, na akaenda.
Na akaenda. Nikatulia tu hapo nje, lakini sikuwa na utulivu wa moyo.
Yeye akatulia hapo nje, lakini roho ilikuwa inapiga piga tu, hakuwa anajua nini inaendelea.
Sikuwa najua nini. Nikaona madaktari wameitana wengi,
Akaona daktari wameitana wengi, wakaingia pale ndani, wakafunga mlango,
wakaingia pale ndani, wakafunga mlango, wakakaa kidogo,
wakakaa kidogo hapo ndani, alafu akawaita.
alafu wakaita. Waliingia hapo ndani, wakaambiwa kijana kaa hapo.
Wenye waliingia hapo ndani, wakaambia kijana kaa hapo, Akaanza kumuongelesha,
Wakaanza kuniongelesha, Na akaniambia shida yenye ilikuwa na mama,
wakamwambia shida ilikuwa kwa mama,
matokeo alikuwa ashapata.
matokeo alikuwa ashaleta.
Walisema alikuwa ameugua figo
Walisema alikuwa ameugua figo
na maini yake haikuwa inafanya
na maini yake ilikuwa imefeli, ilikuwa imekataa kufanya kazi.
Baadaye wakaniambia
Ndio baadaye akamwambia
mama amemwacha.
mama ameenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulihuzunika sana,
Walihuzunika sana,
si rahisi, lakini Mungu alitusaidia.
sio rahisi, lakini Mungu aliwafunga mganga.
Mama alikuwa wa msaada kwetu,
Mama alikuwa msaada kwao,
amesaidia mengi.
amewasaidia mengi sana.
Hata wakati mwingine unaweza kuwa umekuja kumtembelea,
Hata wakati mwingine unaweza kuwa umekuja kutembelea mama,
wakati unaenda Nairobi, labda fare imeelemea,
wakati unaenda Nairobi, labda fare umekosa kidogo,
ile ingekuwa umempatia
ile ingekuwa umempatia mama abaki nayo, anakuchukua na kuambia mwanangu, panda gari uende.
anachukua na kupatia, anakuambia mwanangu, utapata ingine utarudi.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo ndio safari yangu na mama,
Hiyo ndio ilikuwa safari yake na mama yake, safari ya mwisho ya mama.
safari ya mwisho. Nashukuru Mungu
Anashukuru huyu Mungu
kwa sababu ni mipango yake.
sababu ni mipango ya Mungu.
Sitanena mengi,
Hataenda kwa mingi sana,
lakini ningependa kushukuru watu kadhaa
lakini angependa kushukuru watu kadhalika ama kadha wa kadha ama makundi kadhaa.
ama makundi kadhaa. Ningependa kushukuru kanisa la ADC
Angependa kushukuru kanisa la ADC
kwa msaada ambao mmetupatia
kwa ile msaada ambayo amewafanyia mpaka saa hizi,
mpaka saa hii, na mkaruhusu mchungaji akuje Nairobi
na mkaruhusu mchungaji aende Nairobi kuchukua mzigo wake amlete hapa.
kuchukua mshirika wake. Tumeshukuru.
Tumeshukuru sana.
Ya pili, ningependa kumshukuru mchungaji wangu
Ya pili, angependa kushukuru mchungaji wake wa Roho Bethel kwa kumshika mkono
wa Roho Bethel kwa kumshika mkono na kwa vile amezidi kutusupport
kwa ile amewasupport sana, na pia amefika hapa.
na pia ameweza kufika hapa. Nashukuru.
Tunashukuru sana.
La mwisho, ningependa munisaidie kuimba wimbo moja.
La mwisho kabisa, ningependa msaidie kuimba wimbo hii yenye nataka kuimba mimi sijui.
Kuna wimbo moja yenye mama alikuwa anapenda sana.
Kuna wimbo yenye mamake anajua sana, alikuwa anapenda kuimba.
Jioni inaleta mhubiri.
Akimaliza kuimba anaenda kukaa.
Akimaliza kuimba anaenda kukaa chini, amechoka kusimama.
Sijui ni kitabu gani, lakini inasema utakuwa mwamba nyumbani mwa Bwana.
Utakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana.
Nifikapo mwisho wa mwendo, nitapata raha mikononi mwa Bwana. Nifikapo mwisho wa mwendo, safari, safari koma siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea.
Wewe wimbo unaleta mnenaji.
Nifikapo mwisho.
Unaongeleshwa pale. Ulikuwa unaongeleshwa pale.
Na chakula na nguo tutazika na hivyo.
Tazama, kuja na kitu anarudi bila kitu. Jehova, safari yake mikononi mwako. Bariki kila mmoja ambaye amejumuika katika kazi, katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Umenye wa Yesu mwinjire mwikulu watoto babeo yomwikulu neingasu yobulabu okhutunwa nende khufwa nikhwinjira anga mwikulu yereranga yereranga awo khufa khulaliyo omwami wanje aliyo nimenyana naye khatoto.
Jerita, jicho lililomuona halita
Nitamuona mahali paka hapata mtazama tena. Bariki safari yake katika jina la Yesu ninaomba.
Nemujeni labanyala okwefwira ejirani yobumenyo obumenyo bwomwikulu ereranga yereranga awo kufa kulaliyo omwami wange aliyo nimenyana naye katoto.
Chache nitakwenda katika hiyo njia ambayo sitarudi tena. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. Yehova Nyasaye Mtakatifu, manyali ga Nyasaye shilindo shakile cha khubukula wicherita minzu chekhola muliloba chili imberi yo mubutendi bwa Yesu Kristo uli mwana wa Nyasaye.
Watu wataingia je? Wakaweka stairs.
Wao wawili
Unajua pia mlimo
Wewe kama shika chini.
kuchimba na watashukisha hii shimo, watashukisha je ndio wanini? Oi, kamba gani hizi? Kamba ni weak sana, hizi vitu ziko very weak. Asante tu, watatoka tu, watatoka. Imepata nafasi ya
Sawa. Mtu kwa ndani.
Abandi benya khuchikhira iliarire.
Haya. Nasoma. Hivyo ilivyo mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuyeyusha, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye uja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama tulivyochukua sura yake yeye wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye wa mbinguni. Kama tulivyochukua sura yake wa mbinguni, hivyo ilivyo tutachukua sura ya mbinguni. Kwa jasho la uso wako utakula vyakula hata utakapoirudia ardhi. Wewe u mavumbini, mavumbi utarudi tena. Kwa maana imempendeza Mungu kuitoa roho yake Jeridah mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Ulitoka kwa mchanga Jeridah, mchanga kwa mchanga, jivu kwa jivu, roho mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Yehova Nyasaye yarula khumaloba ukalusha maloba, yaye khumaloba yaka, wachenda khumaloba yaka, muwe mikhono Jehova Nyasaye mubutendi bwa Yesu Kristo uli mwana Nyasaye.
Amen.
Yule ni
Iko chache. Naenda tu mdogo mdogo.
Kwa tayari.
Silimo moyo kidogo. Siko ni Tatumia tu hizo zenye ziko tu.
Iko hiyo itani kaburi ikaenda sana. Iko hiyo itani kaburi ikaenda sana.
Funga kamba juu. Hiyo kamba inaweza leta tabia mbaya. Ndio usaidiwe. Umekuja. Itaanguka. Piga sasa. Mose,
Hii
hema itaanguka.
Bobora kwa hivyo.
Imaliza kazi.
Imeshikilia hapo.
Imeshika hema. Hema itakuwa.
Cheza nayo, ngoja tuchezee hapo. Itaenda hivi.
Sasa mtu ashuke ndani kwanza. Chukua jembe. Acha hao bana wachembe. Imetosha, imetosha. Enda ndani unyoroshe mchanga.
Ingia ndani. Hey. Hivyo. Usigonge namna hiyo. Kidogo. Ingine huko.
Edi, duka hapo hivi upunguze hapo. Hapo. Na kijiko hapo. Eh, hapo.
Ngoja.
Wako shughuli nyingine tena ni
Yesu alimbeli.
Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli. Yesu alimbeli.
Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Imeniliza Baba, nimeumia mimi, nimeumia Baba. Hey.
Mungu wangu nisaidie. Mbona nahisi Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
Umeniacha sana, nimeumia sana. Mungu wangu, Mungu wangu Bwana.
Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?